Ni Superwoman. Superwoman ni mwanamke anayejipenda na kujitambua pamoja na kujua thamani yake. Superwoman ni mwanamke mchakarikaji na mpambanaji. Katika kuelekea siku ya wanawake duniani.
Moja kwa moja unatupata kupitia Masifa Entertainment, mkiwa na Papa Masifa kutoka Uingereza. Tunajua kama mwezi huu wa tatu ni mwezi tunasema ni mwezi wa mwezi wa wanawake duniani, na sisi kama Masifa Entertainment ndio maana tunaanza kufanya zile vile vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye kwa sababu ya kuelekea siku special kwa ajili ya wanawake. Masifa Entertainment tunajua kwamba tumefanya kazi nyingi, lakini hatuwezi kosa kuwaonyesha au kuweza kuwaunga mkono ma superwomen ambao tuko nao kwenye community zetu, kwenye watu tofauti tofauti. Kuna waimbaji ambao wanafanya kazi nzuri. Ukitizama video ambayo tulifanya jana, tulisema kuna superwoman ambaye aliweza kuachia kazi yake, na sisi tumetaka tuwaulize swali kwa siku ya leo. Wewe ambaye unatusikiliza mwanamke, wewe ni superwoman? Na kama kweli wewe ni superwoman, tuambie kitu gani kinakufanya wewe ujisikie ni superwoman. Ni hapa hapa kwenye Masifa Entertainment, tukutane na tafuta watu. Tunafikiri next week tutakuwa na vipindi ambavyo tutakwenda kuanza live, kwenda live, na nitajaribu kutafuta ni mwanamke gani ambaye tutakwenda kuwa naye live, na kama uko tayari kwenda live kupitia Masifa Entertainment, kuingia online na kwenda kuongea kwenye siku hiyo ya wanawake duniani, tuweze kuongea kwa sababu ya wanawake. Tumeambiwa kwamba siku hiyo ni siku ya kuonyesha mafanikio, kuonyesha movement za wanawake ambazo wanazozifanya, lakini imekuwa tofauti sana kwenye jamii zetu, hususa sisi tuseme ukiangalia mama zetu sasa hivi hapa Uingereza wanaandaa sherehe, ukiangalia Marekani watu tofauti tofauti, wamama tofauti tofauti wanaandaa sherehe, lakini ukiangalia ukiwauliza sababu ya kuandaa sherehe hiyo ni kwa sababu gani, watakwambia kwa sababu sisi ni superwoman. Lakini kitu gani ambacho wanakwenda kukifanya kule? Wanaenda kusherekea, wanasherekea tu kwa sababu ni siku ambayo wanajua kama ni siku tu ya wanawake, lakini hawaitumii nafasi hiyo kama kuchukua kusema kwamba mimi siku hii sisi wanawake tutakwenda kuongea mambo ya kuendelea kwenye jamii au mambo ya kujiendeleza kwenye maisha. Tumeambiwa kwa msichana, kwa mtoto wa kike ambaye bado anakuwa, siku hiyo ni siku ya kwenda kujifunza mambo tofauti tofauti, lakini sisi kwa gisi mimi naona tunaitumia siku hiyo tofauti, lakini nina imani mwaka huu kupitia hapa kwenye Masifa Entertainment kuna hatua yenye tutajaribu kufanya au kuna mambo ambayo tutaangalia yenye yataendeka next time. Tutakwenda kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukabadilisha familia zetu, I mean niseme community zetu, kwa jinsi gani wanaweza kuwa wanasherekea. Inabidi tuanzishe challenge kwa kina mama, kuangalia ni kina mama gani ambaye anastahili kuitwa superwoman. Najua utasema kila mama ni superwoman kwa sababu amezaa, amefanya hivi, amekumalisha watoto, lakini hiyo haitoshi kuitwa superwoman. Ndio maana kuna siku ya mwanamke duniani na kuna siku ya waakina mama. Na sisi Masifa Entertainment tunaanza leo kuanza kuongelea mambo haya. Na hisi kuna mwingine ambaye ana nafasi au anahisi ana chochote cha kuweza kuongea kuhusu siku hii ya wakina mama. Tusikilize watu tofauti tofauti wanasema nini kuhusu siku hii ya wakina mama.
Pia na wewe Superwoman popote ulipo unayenisikiliza, na kukumbusha juu ya ndoto yako ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Ni wajibu wako kuitekeleza endapo tu utazidi kumwamini Mungu. Wewe ni mwanamke imara, wewe ni mwanamke shupavu. Ni kujijua, kujitambua, kujiheshimu na kujithamini. Weka nidhamu katika maono yako, katika ndoto yako. Kumbuka kile ambacho Mungu amekuitia hapa duniani, hakikisha unakifanya na unakikamilisha. Wewe ni Superwoman. Tukutane tarehe 8.